Kama nilivyokuambia, mamangu anakuhitaji huko nyumbani.
Ndugu zako wamekuwa wakorofi kiasi hicho?
Kama ulivyosikia, kwa taarifa yako, hakuna mtu atakayesoma kuanzia leo hapa. Hatutaki kusikia mambo ya shule.
Hata na maisha yako mdogo wako mkazania ende shule.
Mimi sitaenda shule, sitaki.
Hatuongezi neno wala haturudishi. Hapa hakuna mtu.
Ndio maana mimi wana kuaminia. Yaani mimi pite pite zangu wanapenda vijana kama hawa, yaani viba mdogo kama hawa. Hawa ndo wanafanya zile shughuli zetu, zile tayari.
Lete mchongo, lete.
Ah, Sheki, wenda wapi? Wenda wapi? Najua uko shule, mbona uko hapa?
Uko shule hakuna faida yoyote ambayo mimi napata. Naenda tu nachokesha akili yangu sipati. Mimi mama siendi shule, sitaki shule kwanza.
Imefikia mahali sio utaki kwenda shule.
Angalia mama, mimi nimesema sitaki mambo ya shule wala nini, sitaki. Sitaki tena mambo ya shule.
Sasa kwa taarifa yako lazima utaenda.
Nimesema mama, sitaenda shule.
Kwa taarifa yako shule lazima utaenda. Lazima utaenda.
Sitaenda.
Nakwambia lazima utaenda.
Sitaenda.
Utaenda, lazima utaenda.
Nimesema sitaenda.
Utaenda skuli, lazima utaenda.
Mama. Ugomvi unatokana na nini?
Huyu pia amekataa shule kama wewe ulivyokataa kwenda shule.
Yaani bado wewe unaleta masuala ya shule hapa. Nilikwambia hapa mimi sisomi. Mdogo wangu naye kama hivyo hivyo amekataa kusoma. Yeye amekataa kusoma. Hatutaki shule, mambo ya shule sisi hatutaki.
Sawa, kama ulikataa na maisha yako mdogo wako mkazania ende shule.
Mimi sitaenda shule. Sitaki.
Kama ulivyosikia, kwa taarifa yako, hakuna mtu atakayesoma kuanzia leo hapa. Hatutaki kusikia mambo ya shule. Full stop. Hatuongezi neno wala haturudishi. Hapa hakuna mtu atakayesoma. Kwanza tuondoke. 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 Sasa kama wewe shule ni muhimu, vaa uniform, nenda shuleni. Sisi hatutaenda shule.
Dunia, dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Dunia haina utungu na maisha yangu. Dunia haina huruma mwenzetu nasema.
Hapa ndo kwa mshikaji wangu mimi. Ode. Ode. Ah, wela vipi, mbona saa hizi wewe uko ndani unalalala? Kesha au? Ah. Ah. Mambo vipi? Dada mbona? Vipi mbona dogo mpa? Unashangaa? Uba mdogo mimi nimemtoa nyumbani. Walikuwa analeta michongo yenye sio sisi wenyewe hatumai ndio michongo bwana. Sasa mimi nimemleta huku tuje tupige kazi. Kazi kama kazi. Sasa kuulize kitu. Uliza.
Hapo hakuna michongo fake hapo, yani ba mdogo ako yani vipi, ako vizuri, ana good good. Yani hapo hakuna cha kupoteza. Kila kitu nishamweka sawa. Na mbona mdogo wangu huyu kila kitu anakielewa, kazi mimi napiga. Wewe nyingine ananisaidia bana.
Huyu. Ndio maana mimi wana kuaminia. Yaani mimi pite pite zangu wanapenda vijana kama hawa, yaani viba mdogo viba mdogo kama hawa. Hawa ndo wanafanya zile shughuli zetu, zile ndogo ndogo tu.
Mimi nilipomkuta kule nyumbani anachezea nyota, mimi nikamchukua nikamleta huku, maana najua ni pesa hizi unajua kuna deal zingine sasa hatuwezi kupiga, zinahitaji watoto kama hawa. Sasa vipi nimwachie ba mdogo kule na sora sora na rarara mtaani bila shule yoyote? Mimi nikaona bora nimfikishie huku, yani kila kitu kiwe barida tu.
Kila kitu, kila kitu
vizuri.
Sasa sikia.
Sawa.
Mimi niko na mchongo.
Lete mchongo, lete.
Lete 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 michongo sisi. Hawa hizo ndo tunapendaga hizo.
Yaani sasa nataka tutoke huko nje huko.
Au sio? Ah, sasa hao ndo maneno. Kama kuna kitu venye umeongea, tulikuwa tunasubiri kauli kama hii nzuri nzuri kama hiyo. Wewe check. Hapa hakuna cha kungoja. Wewe kama vipi? Sisi tuchanganye mbingo bana. Sisi tuzame ndichi bana. Ah, fresh. Wewe la, ba mdogo. Tuanze kuzuka sisi bana.
Poa.
Kama nilivyokuambia, mamangu anakuhitaji huko nyumbani.
Ndugu zako wamekuwa korofi kiasi hicho?
Ndiyo mama mdogo. Kwenda shule wataki kwenda shule, wameacha, wanavuta sigara, wanatafuna mogoka, yaani wanafanya vitu ambavyo havieleweki.
Kwani hawa watoto wamefikia kiasi cha kuwa wanatumia madawa ya kulevya ama wamejiunga na au makundi yenye wanajiita maoza?
Sijui kama wamejiunga na hao makundi ya maoza au vipi, lakini vitu vyenye wanafanya ni kama wamo humu mwenye kundi ya maoza.
Sawa, mi nimekusikia, nitafanya juhudi zangu zote nifike huko nyumbani.
Sawa mama mdogo, nimekusikia. Napitia pale kwa rafiki yangu halafu nirudi nyumbani.
Sawa, mi nitafanya venye nimekwambia. Kuwa makini.
Sawa mama mdogo, naenda.
Haya, kwa heri, nisalimie mama.
Hapa mambo hapa basi hapa ndio maficho.
Ah. Wewe wazingua, wewe subiri wapite tuonyeshe mambo. Wewe mimi mwenyewe hapa nimeshakaa sana, sipendi michongo kama hizi bana. Wewe mambo yenyewe mimi napenda vitu kama ni vinyoke. Sitaki vitu vya kupinda pinda mimi.
Kati.
Wewe simama kama haya bana. Wewe. Wa sister. Oh, nasimama ukiambia unasimama. Simama. Kwanza kata hiyo simu. Kata simu wewe.
Mbona mna macho na
Oya, mupe, mpe.
Nampatia nini?
Peana hiyo simu.
Napeana simu, nampatia simu kama nani?
Sikia kwambie. Napeana upeane.
Utapeana upeane.
Sipeani.
Ondoka. Peana simu. Peana simu. Wewe mshenzi, mpe mkoba.
Nampia mkoba kama
Mkoba wewe. Mpe mkoba wewe. Huu vipi wewe? Wewe vua viatu.
Nivue viatu?
Vua viatu.
Naanzaje?
Bwana nichezea mimi. Mimi nitakukata kata, mimi na roho mbaya, mimi na sura mbaya. Peana viatu hivyo. Shenzi nini? Wewe vua viatu. Wewe mshenzi, vua viatu. Oya sikia. Wengine uko na hizo sura. Wewe changanya mbingo. Sepa. Wewe sepa. Chako pole vya jaji.